Kazi zangu za uchawi nilizokuwa nikifanya ni kupindua magari. Kadri nilivyokuwa napindua gari lenye watu wengi, napandishwa cheo.
Okay.
Lakini pale endapo nilipokuwa nikishindwa, nilikuwa nikipewa adhabu. Lakini adhabu nilizokuwa napewa, nilikuwa napewa adhabu ndogo ndogo kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa mzoefu pale. Kipindi cha kufika tu, yani ni kipindi naunganishwa katika uchawi. Nadhani walikuwa wameshaona kwamba huyu mtu anaweza kutufanyia kazi kwa wepesi. Kwa hiyo yani walitumia muda mchache tu kunifundisha. Lakini kipindi nimekuja kukuua,
Zungumza tu, hapana shida. Imeshapita, ni story ya nyuma. Ulikuja kuniua ikawaje? Zungumza.
kipindi nimekuja kukuua,
Ulipewa kisu.
wakasema endapo ukishindwa adhabu yako ni kifo. Na nikafanya vyovyote kila niwezalo. Nilivyofika maeneo ya karibu na kanisa, nikajaribu kuja kuingia ndani, breki zikakatika. Pale wanakuweka breki ili ukifika upate balance. Breki zikakatika, nikajipiga kwenye kuta, nikadondoka chini. Kwa hiyo nilivyojipiga chini moja kwa moja nikajikuta madhabahuni.
Okay.
Kwa hiyo nilivyojikuta madhabahuni, ndipo niliona niseme ukweli, maana kule nilikuwa nimeshapewa adhabu ya kifo. Kwa hiyo nikaona niseme ukweli, nisalimike na hiki kifo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona ngoja niseme ukweli, nilivyosemaga ukweli, na ndio maana niliokoka hivyo.
Ukaacha uchawi.
Nikaacha uchawi.
Makofi na vigelegele. Walikuwa wamekupa kisu.
Walikuwa wakinipa kisu
Kwamba ukifika ufanyeje?
kwamba nikifika nikuchome uso, nikisha kuchoma uso, yani nikiingize kiuchawi, kiingie, alafu wewe udondoke chini. Ambapo ukisha dondoka chini, kazi inakuwa imeisha, kule kuzimu panakuwa ni sherehe kubwa, cheo, na pale ningepandishwa cheo kikubwa sana.
Na sherehe.
Na shetani alisema endapo ukimuua mtu huyu, mimi nitakuwa bora chini yako kidogo. Endapo nikiwa naenda kwenye yani kutembea tembea wapi kwa tembelea wachawi wengine, wewe utakuwa unabaki hapa. Kwa hiyo ndicho cheo nilicho ambacho ningepewa.
Anakaimu. Akalia kiti cha shetani kwa muda, anakuwa kaimu. Huyu akiondoka anakuwa kaimu. Ndio ahadi aliyoahidiwa. Sasa sikiliza, sikiliza. Mungu anaweka ulinzi bila sisi kujua. Kwa hiyo usije ukasahau, ndio maana unatakiwa ushukuru muda wote. Wanaokuwinda mtumishi mwenzangu ni wengi. Wanaokuwinda mtendakazi ni Mungu. Atupi macho ya kuona ili kutuondolea uoga. Yeye Mungu anafanya kazi yake mwenyewe. Ndio maana ukija kanisani kila Jumapili, nenda na sadaka ya shukurani. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ulinzi wako. Sasa ndio, asanteni, asanteni kwa kupiga makofi. Kwa nini? Watu wengi hawashukuru mpaka wanusurike na ajali. Ndio, hey, namshukuru Mungu. Lakini Biblia inasema mshukuruni Bwana siku. Tunalindwa sana. Kama si Bwana tungekuwa tumeshakufa. Lakini Mungu anatulinda. Basi toa sadaka yako kama Ayubu, kila asubuhi urauka mapema na asubuhi akatoa sadaka ya shukurani. Amina. Sikiliza maneno kama haya. Sisi hatuna habari, lakini kumbe maagizo yameshatoka kwa shetani, kamuueni huyu. Angeua huyu angepandishwa cheo, lakini kinyume chake Mungu kamnyang'anya hata cheo chake alichokuwa nacho, kaja kuwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo Kashangaki, miongoni mwa kazi zako ilikuwa ni kupindua magari.
Nilikuwa nikipindua magari, lakini alikuwa akisema upindue yale magari makubwa makubwa ya kubeba watu wengi, maana damu ilikuwa ikihitajika sana kuzimu. Lakini akasema kipindi Hapo nilikuwa sijafundishwa vizuri. Wakasema tunakuwekea kamera pana kwenye nanili, katika nanili ile kale kaungo sijui kaungo, wanakuwekea kamera fulani inakuwa imeshaangalia ili gari linalokuja lina mlokole au halina mlokole.
Mikono yako. Okay.
Kwa hiyo kama halina mlokole unashuka wewe unaingia mahali tulikuwa tukitega dawa na gari likifika pale linapinduka mara nne au mara mbili, watu wote wanahakikisha wamekufa.
I say. Sikiliza, wana rada. Gari ile kule wanaipiga namna hii. Kuna mlokole aliyokoka vizuri humo. Wakijua yupo wanaambiwa msiende, mtaharibiwa. Wakikuta wote ni kabura ishoke. Wanawapeleka wote, wanachinja baharini. Niambie, ulikuwa unaua hata majirani huko kila mahali. Magari ulikuwa unapindua hapa kwa Karugira.
Yani hayo mimi nilikuwa nikipindua sana sana, maana palikuwepo watu waliokuwa wakipindua, ila baadaye wakaja hao wakawa zembe wazembe wakaniweka mimi. Kwa hiyo mimi nikawa napindua pale kwenye kona la Karugira pale, nikawa napindua, mengine yanaanguka kule kwenye miporomoko kabisa, pikipiki napindua, au natafuta kama wengine, kama magari mengine tulikuwa tukiangalia kwamba humu kuna walokole, lakini walokole wa aina gani? Palikuwa walokole, lakini unakuta mtu alikuwa akisema Bwana Yesu asifiwe tu, lakini hajaokoka haswa. Kama hayo tulikuwa tukiyapindua kwa wepesi sana, na hao ndio tulikuwa tukihitaji sana walokole.
Kwa hiyo adui zenu wakubwa walikuwa ni walokole.
Yaani walikuwa walokole adui zetu.
Hawa wengine hawa ni kunywa kunywa damu tu.
Yaani hao wengine hata ingekuwa sijui wapi niseme, tulikuwa tukiingia, lakini kwa walokole tusingekugusa huko.
Haleluya. Kijana na mengi ya kusema. Kama mna kamera huko vizuri, mnaweza kufanya kucheki naye. Ni wakati wa kucheki naye vizuri, akawapa story yote, mkamhoji vizuri, mkatengeneza kipindi. Ni jukumu lenu. Unataka kupata mengi wewe mwenyewe binafsi, kaa na Kashangaki atakwambia. Amina. Hapa muda wetu umeisha. Amina. Hatuwezi kuendelea kuhoji wengine hapa. Naenda huko, mkirudi kesho mkisema uchawi hatutaki, tutawaombea kesho. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Weka mikono yako juu. Tutakanyaga kesho asubuhi. Weka mikono juu. Weka mikono yako juu nikuombee. Bwana Yesu, bariki watumishi hawa wanapotoka mahali hapa kwenda kula. Baraka za Bwana ziwe juu yao. Maradhi, magonjwa, mapepo yahame. Yahame. Bwana Yesu akupe uzima, akuponye maradhi yako uliyokuja nayo kwenye kongamano hili, aondoe ugonjwa katikati yako, sukari, pressure, ukimwi, kansa, mateso ya mgongo, mateso ya kiuno, kila uchawi uame. Yesu wa Nazareth akuponye kabisa, utoke kongamano hili ikiwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Uchawi toka, majini toka, nguvu za giza toka. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia viuno hivi, achia migongo hii. Toka adui, toka mapepo, toka nguvu za giza. Ama achia makanisa haya, achia watoto roho, achia watu hawa, achia watumishi hawa. Kazi za giza zihame, uchawi uhame katika jina la Yesu. Amen. Mulaki, endelea na shughuli nyingine. Bwana awabariki.